Katika kusherehekea miaka 56 ya uhuru wa Tanzania Bara, Jumuiya ya Wazee Zanzibar JUWAZA namba 2 imeamua kusherehekea kwa kufanya mkutano wa kuwafunza wasimamizi wa mabaraza ya wazee katika wilaya na mikoa. Akizungumza na KTV TZ Online wakati akiwafundisha wasimamizi wa mabaraza ya wazee katika maeneo yao wanayoishi, katibu wa Jumuiya ya Wazee Zanzibar amesema kimila, desturi na kiutamaduni duniani zinajua heshima ya mzee, ambapo wazee ni watu wanaotunza mila, desturi pamoja na kumbukumbu ya historia na wanapaswa kusikilizwa kwa heshima.
Sisi ni taifa moja tu. Kwa hivyo kama uhuru wa Tanganyika na wa Zanzibar pia unawahusu. Kwa hivyo unatuhusu sote wa Tanzania. Kwa maana ndio tumeifanya makusudi kuna hilo pia kulizungumzia kwamba sasa tumesherehekea uhuru wetu huu. Kwa hivyo wazee tuna changamoto zetu hizo nazo zionekane kwamba zimetatuliwa, za afya, za jamii zenyewe, za kunyanyaswa.
Wakizungumzia uhuru wa Tanzania Bara, baadhi ya viongozi wa jumuiya hiyo wamesema wazee ndio waliosababisha kupatikana kwa uhuru huo, hivyo ni lazima wakaenziwa na kutunzwa pamoja na kupatiwa stahiki zao.
Kwa siku ya leo, kwa sisi wazee ni siku yetu adhimu zaidi kuliko siku zote, kama siku tuliozaliwa kwa leo kuipata serikali yetu, kwa sababu mimi nimewahi kuona mateso ya ukoloni, si hapa, si Tanzania bara, kwa sababu mimi wazazi wangu walikuwa wa pande mbili, wazee wakikaa hapa na wazee wengine wanakaa Tanzania bara, lakini zaidi nilikuwa kule Tanzania bara. Wakati huo niko mdogo, lakini si mdogo wa hivyo. Kina Bititi kule kwetu alikuwa Bititi Mohamed ni mdengereko mwenzetu na Mrufiji, ndio tulikuwa naye sana kutuelewesha njia au kuelewesha wale wazee wetu namna gani uhuru tulivyokuwa hivi sasa hivi na tutavokuwa.
Siku hii yetu leo ni ya sherehe za Disemba 9, wenzetu bara walipata uhuru. Kwa hiyo sisi tuna furaha kwa vile tumekutana hapa, tunaendeleza yanayotaka serikali. Rais wetu anasema hapa kazi. Kwa hiyo sisi hapa leo tuko ofu, lakini tunafanya kazi kwa ajili ya kuweka sawa nchi yetu na kuweka sawa maadili ya nchi yetu. Kama ulivyosema, maadili yameporomoka kweli, wazee hawaheshimiki kweli. Mzee anaweza kuingia kwenye gari, pana mtoto hawezi kusimama akampisha mzee, anamwachia anguke, lakini yeye pale kwenye siti hawezi kuondoka.
Sherehe za uhuru wa Tanganyika ni sherehe za Tanzania nzima, na ndio maana zinajumuisha watu wote. Hii mafunzo haya yamewekwa makusudi nayo vile vile kujumuika na wenzetu ambao wako Dodoma katika kusherehekea siku ya uhuru wa Tanganyika, ukizingatia kwamba wazee ndio waliokuwa wamepigania uhuru wa nchi hii. Kwa hiyo na si leo tu, hata siku ya sherehe za Mapinduzi vile vile nayo mafunzo kama haya yatatolewa, vile vile kuadhimisha na kutambua mchango wa wazee, kwa sababu wazee ndio ambao walikuwa wamepigania uhuru, wazee ndio ambao walikuwa walifikia pahala mpaka kuifanya hii nchi kufika katika hali ya salama na utulivu.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, usisahau kusubscribe kupitia KTV TZ Online. Hii ni fahari yetu.